Isiyopungua hii idadi na muendeshe. And that today watu wako na hizo magari.
Wait a minute. Churchill aliwanunulia magari hao watu wote.
Bought us cars. Churchill gave us money. If you want to do a show, go do a show. And that is what the people have never said about him.
The wind has blown and the anus of the chicken is exposed. Since Paul Kimani made the assertions that Daniel Ndambuki, famously known as Churchill, had generously gifted cars to several comedians from the Churchill Show, there's been an eager anticipation among Kenyans to hear the perspective of other comedians associated with the show. Many have wondered whether Paul's claims are true or they are merely fabricated rumors. Now, the prevailing atmosphere surrounding this issue has been one of relative silence, with most comedians opting to stay away from commenting on Paul's allegations. Now, this harsh silence may be attributed to the fear that if they would open up and speak about this issue of Daniel Ndambuki buying them cars, it could be interpreted as an act of opposition against their mentor, Daniel Ndambuki.
Hello, my name is Chief Okuzo from Plug TV.
However, comedian YY, who has been featured on the Churchill Show severally, has chosen to step forward and confront the issue head-on. According to YY, Paul's allegations regarding Churchill buying cars for the comedians are entirely unfounded, and no comedian received cars from Daniel Ndambuki. YY wrote through his Instagram account stating, "Let me clarify because a lot of people are asking. No one bought us cars. No one. Paul, you can't make people look that ungrateful. Whose interest is this showroom story serving?" Comedian YY commented. Furthermore, YY shed light on the reasons behind the silence maintained by most comedians regarding the alleged cars purchased by Daniel Ndambuki. He explained that they refrained from speaking out because they didn't want to appear as if they were challenging Daniel Ndambuki, a man who has played a significant role in catapulting many of them to fame. Comedians can't speak out because it may come across as fighting Churchill, and everyone is exercising caution in how they respond to this story. Now, the simple answer is that nobody received cars. There's no truth to Paul's claims, YY added. The whole drama started when we had an interview with Paul Kimani, a former comedian from the Churchill Show, who had asserted that despite the public's perception of Daniel Ndambuki exploiting comedians, he had at one point generously purchased cars for various comedians who were featured on his show, Churchill Show.
One day, Churchill akatuita macomedians wote. Akasema, watoto wangu, tukutane wapi? Tukutane Lang'ata. Saa 9. Kila mtu akakuja saa 9 Lang'ata. Tukafika hapo, akasema watu mmekula? Tujakula. Leteni food, tukaletewa food. Wangapi wanataka vinywaji? Wanataka vinywaji? Haya sawa, unakunywa nini? Unakunywa nini? Waiter waletee. Tukakunywa, tukakula vizuri. Then at around 7 p.m. alifika at 4. At 7 p.m. is when the meeting started. Akauliza, nyinyi watu mnashindanga mnagombana gombana. Ati oh siwalipi vizuri, oh sijui there is something siwa support, oh nini nini nini. What is this thing that you want me to do for you guys? Na nitawafanyia leo hii. Watu oh tunataka magari, oh tunataka nini? Akasema watu wa magari simameni huko. Watu wa magari wakasimama pande moja. Nyinyi watu wengine mmekaa hivi mnangoja nini? Tukasema sisi tupatie pesa tuende tukafanye show. Jamaa alichukua karatasi na akaandika majina zetu zote na akatugawa kwa groups na akasema shikeni 300K, 300, 300, 300, 300, 300, endeni mkafanye mashow. Msifanye hapa Nairobi, endeni huko mashinani. Mkitaka kama nyinyi ni watu wa Mombasa, wewe ni Kokoro, wewe ni wa wapi? Wewe ni wa Mombasa, enda ukafanye Mombasa. Nyinyi akina Butita, nyinyi ni watu wa wapi? Sisi ni watu sijui wao walipelekwa sijui wapi. Sisi tulipelekwa Homa Bay. Na watu wa magari wakaambiwa showroom ndio ile. Endeni mkachukue gari isiyopungua hii idadi na muendeshe. And that today watu wako na hizo magari.
Wait a minute. Churchill aliwanunulia magari hao watu wote.
Bought us cars. Churchill gave us money. If you want to do a show, go do a show. And that is what the people have never said about him. That is the one story sijawahi sikia any comedian akisema about him. And that was the best day. That was the best. That is one of the best days I've ever had while working with Laugh Industry.
Ukawaulize, they know the truth.
Watu wangapi walinunuliwa gari?
Nani, there was akina ilikuwa ni akina nani who were bought, unajua ilikuwa ni kitambo, but there are comedians who have cars right now that were bought by Churchill.
And they are not saying it.
I've never heard them say it. They are comedians. Mi hata juzi ndio Churchill asema ni support kwa issue ya 14th February. Tulicheka hiyo story kwanza. Tukasema, "Dan, unakumbukaga kuna siku ushawahi tuuliza nani wanataka magari na nani wanataka pesa?" Ulizo nani, Obinna. Obinna ilikuwa mimi, Obinna, Owago. One more person. Tulipatiwa 300K and then mkafanya show. Kulikuwa na Mankush Jemutai. Mankush Jemutai, give me one more comedian that you think of.
Eddie Butita.
Eddie Butita walikuwa Eddie Butita Karis, Eddie Butita Karis na nani, Njoroge na Njoroge, Njoro.
Sleep.
Waliambiwa shikeni hii pesa muende mkafanya. Walienda sijui kufanya show Mombasa. Kuna wenye walienda kufanya show Kiambu Blue Post. Walipatiwa so tatu.
Each chama.
Everybody, yani sasa tuko kama mko watatu mnapatiwa so tatu, endeni. Juu mkianza kuuza tickets na yeye anawasupport, hiyo ndio inakuja mob. Sijui kama unanipata? Shikeni, mnataka nini? Sound ndio hizi, lights ndio hizi. So hii 300 ni ya kurun cost kwa nini? Mkicharge show yenyu 1000 mpate watu 2000.
Wow.
You have a lot of money. So that's the most memorable time yenye naweza kumbuka nayo na Laugh Industry. Sijaisikia boss mwingine amefanyia hivyo wa employees wake. Ever since sijawahi. Utamuuliza, uliza, I wanted anytime plug unaongelesha ma comedians wa Churchill Show, please ask them, is there a time you were given cars and 300,000 shillings? 300 to be precise. Yes.
So you think maybe most of the time wengine wanakanyagia story ambayo the good side of Churchill, but they focus on the bad side now.
Kuna watu bro, kuna wasee wenye wameteseka kwa hiyo industry and it has not been easy for them, and you are not doing a show, you no longer come for the shows, but the shows are still continuing. You go and talk to Churchill, unaambia Churchill, ni aje Dan, mimi nimekwama hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Churchill will give you 100K, atakupatia 200K. Not one, not two people. Aki waulize tu. Waulize tu kwa undani. Ukienda interview waulize, has Churchill ever given people money which they don't deserve? He gives. Me, I meet Churchill in restaurants. Mi hukutana na Churchill kwa ma club. Unapatana na Churchill, ni aje bro, umekaa? Ah, hiyo ni fiti. Mmekalia wapi? Tumekalia pale. Mnakunywa na hamkuwa mmepanga mnakutana naye. He will pay your bill. No, mi si mara moja, si mara mbili. Kuna siku after the accident nilikaa for a very long time bila kuenda show. This guy came akaniambia, bro, uko poa hapo Ronga? Nikamwambia niko fiti lakini sio sana because hadi nakutana na watu. Akaniambia mimi nimekuwa nikijiuliza from nowhere, aliniambia nimekuwa nikijiuliza, are you safe from hapo penye uko? Unaweza taka kwenda kuishi wapi? Alinitumia 250K.
Well, at the end of the day, Paul Kimani is saying that Churchill bought them cars, while comedian YY says they never received any cars. And another comedian who commented on the matter is Oga Obinna, who has also appeared on Churchill's show on various occasions. According to Obinna, he believed that the story is not that true 100%. While commenting on the issue, Oga Obinna said this: 50% uongo, I was present too. Wow. Yeah. Anyway, what are your thoughts? Leave your thoughts in the comment section. That is it for now. Thanks for watching. Let's meet next time. Bye-bye.